Bwana Yesu atukuze ngomeni. Kwa majina naitwa Amina Suleimani. Namshuhudia mtoto wangu wa kwanza. Siku ya tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka jana, nilipovuka na picha za watoto wangu wote wanne kwenye mto wa moto. Ilipofika tarehe 31 saa 9 usiku, kwa sababu mwanangu anaishi na mwanamke ambaye amezaa naye. Ilipofika saa 9 usiku, yule mwanamke alikuwa ameamka ghafla na kumkuta mtoto wangu amebadilika na kuwa kiumbe cha ajabu.
Yaani akamuona moja kwa moja.
Amemuona moja kwa moja kwa macho yake mawili. Baada ya kutaka kuthibitisha kwamba hii sio ndoto, naona live alitaka kugusa ule mwili wa yule shetani.
Kwamba namkuta sasa ni kiumbe cha ajabu hivi.
Yani kichwa kilikuwa kama ni kuku, lakini ni kikubwa sana, pua kubwa sana, mdomo mrefu kama wa kuku, alafu tena mkono wake mmoja ulikuwa na makucha marefu ambayo ya kutisha. Alafu tena ngozi yake ilikuwa ni kama mtu ambaye ni wa juu, yani ni mzee sana.
Anamuona sio ndoto.
Yani anamuona live sio ndoto, lakini aliniambia kwamba alifunua jicho moja ndo lilikuwa linaona, moja lilikuwa litaki kufunguka. Sasa baada ya kutaka kuthibitisha kwamba hii sio ndoto ni kweli, akataka amguse, lakini cha kushangaza ule mwili ukawa huwezi kushikika tena, ukawa unawaka moto wa ajabu.
Hiyo ni baada ya kuvuka na picha kwenye mto wa moto.
Kwa hiyo yule mtoto, yule msichana akaamua kuomba kwa kupitia jina la Yesu kwa ni Musa. Lile shetani likaruka juu ya bati na kuondoka moja kwa moja.
Kwamba alipotamka kwamba kwa jina la Yesu kwa ni Musa, akaona linachomoka moja kwa moja toka.
Limechomoka na kutoweka moja kwa moja. Tokea hapo mtoto wangu ilikuwa tarehe 31 kuamkia tarehe 1, kwa sababu anafanya kazi miaka 5 hajaajiriwa, wenzote wameajiriwa. Akaitwa na viongozi wake, akaambiwa aandike barua za maombi. Namshukuru Mwenyezi Mungu ameingizwa kwenye sistimu ya kutaka kuajiriwa kwa sasa.
Kuajiriwa kwenye ajira sasa. Hapo ni baada ile nguvu kuchomoka naye ameonekana.
Ndio.
Nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi mazito. Ongeza tena vigelegele vya kutosha.